Taarifa zetu mtazamaji, kamati ya kitaifa ya mazingira inaongozwa na bunge la Baringo Kusini Charles Kamuren pamoja na ile ya kaunti ya Kilifi chini ya uongozi wa mwakilishi wadi eneo la Ganze Garissa zilifanya kikao katika bunge la kaunti kujadili swala la kung'olewa na kusafirishwa kwa mbuyu katika mataifa ya nje, ikizingatiwa kwamba miti hiyo ni mali asili ya taifa.
Licha ya shughuli hiyo ya kung'olewa kwa miti aina ya mibuyu kusitishwa na serikali mnamo Novemba mwaka jana katika kaunti ndogo za Kilifi, maeneo ya Majaoni na Tezo, uharibifu huo unaonekana kushika kasi baada ya serikali kulegeza kamba. Suala la ununuzi wa mibuyu kwa bei duni kutoka kwa wenye mashamba na kusafirishwa hadi nchini Georgia kwa bei ghali liliwapa kibarua kigumu maafisa wa serikali kutoka kwa Mamlaka ya Kitaifa ya Usimamizi wa Mazingira NEMA, Huduma ya Misitu Kenya KFS na Taasisi ya Utafiti wa Misitu ya Kenya KEFRI katika kutetea hatua ya serikali kuidhinisha suala hilo.
The key issue is we have focused so much on commercial species, those that can produce timber, and neglected these indigenous species. And as he has said, it's not only baobab, we have other species that soon communities will also start complaining about.
The tree is not endangered. But what is required is that we need to do things following the required procedure.
The trees had already been uprooted. The fellows tried to transport them, then they were told, no, you cannot without having KFS clearance. So that is when the matter came to my attention, and the destination was Chevril Botanical Garden in Georgia.
Mwakilishi wadi maalum Betty Kache hakuonekana kuridhishwa na kauli hizo, huku akidai kuna njama fiche.
Kwa sababu watu wa NEMA baadaye walikuja kusema kuwa sisi hatuyajui, na tulivyojaribu kuambia wale watu wanaokata wakasema sisi tuko na vibali na tulielewana na watu wa NEMA, na hii miti tuliambiwa tukate kwa sababu sisi tushakubaliana.
People were only taking these baobab trees for botanic display, as you have put it. Why didn't they just maybe take the seedlings instead of carrying the whole baobab tree? We feel cheated as Kilifi people, and we feel there is more than just that botanic display.
Katika matamshi yake, Daktari Robert Orina aliliambia bunge kuhusu maidhinisho yalivyokuwa yamepangwa.
We knew it at the point when no tree had been extracted, but it had been grabbed for extraction. That's when NEMA came on 13th July. That's when that process came into place.
Mbunge wa Baringo Kusini alishinikiza kuundwa kwa sheria kabambe zitakazotumika katika kutunza mali asili. Hemed Abdallah, NTV, Kilifi.